Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, karibu tena Malecom, tujuzane habari mbalimbali zilizotufikia kutoka viunga mbalimbali vya kimichezo. Taarifa tulionayo hivi sasa ni ya huzuni na ni huzuni kubwa katika familia ya mshambuliaji wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Samatta Samagol, kufuatia taarifa za kifo cha baba yake mzazi Mzee Ali Pazi Samatta. Mzee Samatta amefariki dunia asubuhi hii ya Jumapili akiwa nyumbani kwake Mbagala, Dar es Salaam, na taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mwanaye Mohamed Samatta ambaye ni kaka wa mshambuliaji wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ndugu wa familia, Mzee Samatta alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya kwa hivi karibuni. Mohamed anasema mzee amefariki leo nyumbani, hakuwa ameugua kwa muda mrefu, na juzi aliniambia njoo mwanangu unione. Da, ndo hivyo tena. Mzee Samatta enzi za uhai wake alikuwa mshambuliaji nyota aliyewahi kutamba na klabu kadhaa na kuichezea timu ya taifa akivaa jezi namba 10, na alikuwa mtu mashuhuri kwelikweli katika jamii yake, akiheshimika kwa malezi bora aliyowapatia watoto wake, hasa Mbwana Samatta ambaye amekuwa nembo ya soka la Tanzania kimataifa. Marehemu aliwahi kueleza namna alivyomlea mwanawe katika maadili, nidhamu na upendo na kulitumikia taifa lake, mambo ambayo yanaonekana katika mwenendo wa nyota huyo wa soka Mbwana Ali Samatta. Ni pengo kubwa kwa familia, lakini pia kwa taifa ambalo limemshuhudia baba huyo akiwa bega kwa bega katika mafanikio ya mwanaye uwanjani na nje ya uwanja. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Mzee Ali Pazi Samatta. Amin.